Ambacho kinakuwa kinaongelewa watu wanapaswa kukiamini au na kukijaji namna kinavyozungumza.
Baraka, umesema kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao umeweza kuminspire Harmonize, alikuja baada ya kufika kwenye game, na ulisema kwamba game ya kutoa albamu ilikuja ikafa fulani hivi, mkawa mnatoa single sana, lakini this time albamu zirudi kwenye soko.
Yeah.
Unadhani umekwama wapi mpaka kijana ambaye alikuwa nyuma yako amekuja ametoa album kabla yako wewe mkubwa?
Yeah, mi nadhani kila mtu aga anakuwaga na malengo yake na plan zake, na hatuwezi kufanana plan. Kila mtu anakuwa anataka mipango yake itimie kwa wakati fulani na kwa wakati mhusika. Huenda yeye ni wakati wake sahihi kutoa album, na mimi sio wakati wangu sahihi kutoa album, but I promise you this year nitatoa album. Nishaongea tangu mwaka jana, mwaka huu lazima nitoe album. Na ni vizuri unajua pia mtu kuja akafanya kile kitu ambacho hujakifanya akaja nyuma yako, inaonyesha ni revolution bro, na hii sanaa inakuwa tunatakiwa kufurahia na tunatakiwa kuwa proud. So wanaanza hivi kina Harmonize wanatoa album, kina Juma walitoa, kina nani kina nani, tutafuata pia sisi tutatoa, kila mtu atatoa, na hatimaye sanaa yetu itarudi kuwa kwenye map na kwenye mainstream ambayo tunaitaka.
Sawa. Kama senior ikatokea Harmonize akihitaji kusajili Konde Gang, unaweza kufanya naye kazi?
Si nishakwambia sainiwi na msanii yote mimi. Maybe mimi ni sign.
Labda usign kuonyesha ukubwa na ukomavu.
Yeah. No, mi mtu yote asiyetegemea kama anaweza kusainiwa na artist mwenzangu au kuwa under artist mwenzangu for now.
Okay.
Nishaongea sana hicho kitu, nadhani yani hata unavyoniuliza nashangaa kwa sababu ni kama hujui.
Okay.
Yeah.
Pengine shemeji, tusikie kutoka kwako to prove wrong watu walisema kwamba umeibiwa kutoka kwa Baraka the Prince, so naye tena kwa mtu mwingine ambaye kidogo ni Posh. Unasemaje kuhusiana na hilo shemeji?
Sio kweli.